Kabisa freshi.
Unaitwa nani?
Naitwa Julius Lisu.
E bwana, umekuja kuangalia watani wako wa jadi wakicheza na Coastal Union.
Kabisa.
Mchezo kwa ujumla wake unauzungumziaje?
Mchezo unaozungumzia Simba bado kuna vitu ambavyo wamepelea.
Vitu kama vipi?
Hawana mtu ambaye kama kwa mfano tukiangalia kikosi cha Yanga, hawana mtu kama Aucho ambaye anaweza akafanya wakati wote akabadilisha matokeo, akafanya pasi za mwisho, akafanya pasi za msingi, pasi zinazofika, pasi macho. Lakini sasa hivi ukiangalia wachezaji wa Simba mpaka sasa hivi tuseme ni wachezaji waliozoeleka katika ligi. Misimu minne wameshazoeleka. Kwa kila mtu ashajua na anamfanya fulani tamswitch fulani.
Kuzoeleka kwa wachezaji ndio kunapelekea kukosa kwa matokeo.
Kuzoeleka kwa wachezaji, kumbuka na kiwango kinashuka, kumbuka hawana wachezaji ambao wana uwezo zaidi. Ukiangalia mtu kama Boko sasa hivi ashachoka, goli ngapi kapata nafasi kakosa. Tumeziona kabisa. Haya, angalia mtu kama Morrison kapata nafasi moja kabutua nje. Kwa hiyo tuseme ni wachezaji waliozoeleka, lakini upande wa pili zakarudi na ufundi wa kocha. Tuseme kwa sasa hivi wanapitia wakati mgumu, bado hawana mwalimu, japokuwa na mwalimu wa muda, lakini sio mbaya, watani wetu wa jadi wajipange. Tutajua wanaweza kapindua meza vipi, lakini kwa sasa hivi Yanga unajua mwenyewe bosi ilivyo, inapiga biriani. Kwa hiyo mimi napenda sana Simba wajipange ili tukutane, mpira wa soka Tanzania uwe juu zaidi.
Na kuhusu ubingwa unawaambia nini sasa watani wako wa jadi? Wataendelea kutetea ubingwa wao ama ndio basi tena?
Siwezi kusema kuwa kuhusu ubingwa wakate tamaa, kwa sababu ukisema wakate tamaa kuhusu ubingwa ushindani hautaonekana tena. Lakini kuhusu ubingwa tuchuane, ila sidhani kama Simba watatoa ubingwa tena.
Asante sana.
Haya.